Sadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu katika kitengo cha mahojiano katika kipindi cha Tamrini, ambapo hii leo tutakuwa tunalizungumzia suala zima la upendo, amani na uhusiano nchini Kenya, ambapo tutakuwa tunalidafulia kwa undani sana yale matukio ambayo yalikuwa yameshuhudiwa katika eneo la Shakahola kule kaunti ya Kilifi. Mtazamaji, pia unaweza sema nasi kupitia mtandao wa kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni @KBCChannel1, kule Twitter ni @KBCchannel1, kwangu ni @Khaleed Abdullahi. Byron Abuli ananisaidia kufasiri kwa lugha ya ishara. Na mtazamaji, moja kwa moja nataka kumkaribisha mgeni wetu hii leo ambaye atakuwa anatusaidia kudadafua swala nzima la upendo, amani na uhusiano mwema hapa nchini, huku tukizingatia sana ama tukilivalia njuga swala nzima la ile matokeo ambayo imetatanisha sana, ambayo imepigwa vichwa vya habari wiki kadhaa zilizopita mpaka wakati huu kuhusiana na matukio ya Shakahola, ambapo tumeambiwa kuwa idadi ya watu waliofariki kufikia hapo jana katika mkasa wa Shakahola ilikuwa imefikia watu 227 kufikia jana na watu 85 wakiokolewa. Ni taarifa ambayo kwa kweli tunafaa kulizungumzia kwa kina na tujue kiini na ni nini serikali ama waumini wanaweza fanya kulimaliza swala hilo na kulitupa kwenye kaburi la sahau. Na katika studio zetu hii leo moja kwa moja tuko naye Askofu Bernard Akama kutoka kanisa la Sound Ambulance ambaye hii leo atakuwa anatusaidia kudadafua swala hilo. Karibu sana Askofu.
Asante sana, nashukuru.
Na tunataka kuanzia swala hilo baada ya tukio hilo kutokea, Rais William Ruto alikuwa tayari ashaongoza kutengeneza ama kuunda jopo kazi ambalo litakuwa litatathmini na kudhibiti swala hilo na kuchunguza kwa undani. Je, unahisi serikali imefanya vyema kuanzisha jopo hilo?
Asante sana. Ya kwanza ni serikali imefanya vizuri kuwa na jopo ama kutunga jopo ambayo itasaidia kuangalia kwa undani hii swala la Shakahola.
Naam. Naam.
Lakini pia serikali itasaidia sana, maana ikifika wakati hii mambo ya hii swala ya Shakahola inakuwa ni mambo ambayo ilihusisha watu wenyewe, watu kibinafsi.
Naam.
So lazima kuwe na mafundisho fulani ama lazima kuwe na watu waoneshwe njia ambayo wanafaa kukaa mbali na mafundisho kama hizi.
Naam.
Maana hata serikali wafanye nini, hii kitu inakuwa ni mtu mwenyewe ameamua ama ni mtu mwenyewe ameweka ile uamuzi wa kufuata mafunzo fulani ama mtu fulani.
Naam.
So kuna mambo zingine hata kama serikali waweka jopo, inakuwa ni mambo ya mtu kibinafsi. Hata hivyo ni vizuri sana serikali kutunga hilo jopo ya kusaidia watu kujua kwa undani nini inafanyika na vile watu waweza kusaidika katika hilo jambo.
Naam. Wewe kama askofu, maoni yako ni yapi kuhusiana na hatua ambazo zinaweza kutumiwa kuzuia swala hili la itikadi kali ambayo kwa kweli imeonekana imerudia rudia mara nyingi?
Jambo la kwanza iko hapa. Kulingana kwa maoni yangu, ili jambo si jambo la mtu fulani ama kanisa fulani.
Naam. Naam.
Ni inafikia mtu mwenye binafsi. Maana ndio mtu atoke nyumbani kwake aamue kufuata mtu na ako na mafundisho fulani ambayo si sawa.
Naam.
Inafaa mtu mwenyewe akae chini ajiulize, huyu mtu vitu ananifunza kwa kweli ni vitu sawa?
Naam.
Hizi vitu ambazo anasema ni vitu ambazo nafaa kufuatilia. Haifai kufika mahali mtu anakufunza mambo ambayo haufai kufuata. Pamoja na si vizuri ama sitafurahi kusema ya kwamba ni vizuri watu wamepitia kile walipitia. Si kitu nzuri. Lakini pia swali yangu inakuwa hapa, ilifikaje mpaka mtu akwambie fanya hivi mpaka ulifanya? Ukiangalia katika hilo jambo, ni jambo ambalo litakuumiza. Inafika mahali mtu akiniambia usikule kiasi fulani ama miaka fulani ama miezi fulani ama wiki fulani, wewe mwenyewe kibinafsi inafaa ujiangalie, ujiulize, hii kitu ambayo naambiwa nifanye kwa kweli ni kitu sawa? Maana hii kitu itakuwa, wao watu watakuwa. Kitu ya muhimu ni mtu mwenyewe ajue hii jambo si nzuri. Mwenyewe huwezi kuwa na ile kwa kuelewa ama kuchunguza jambo fulani ama mtu fulani kabla ufuate mafundisho yake ama itikadi zake.
Naam.
Hapo ndo shida inaingilia.
Naam. Kwa kweli umesema kuwa ni kitendawili ambapo kweli hatujapata Jibu lake kwani imeanza wapi, ni kiini cha swala hili. Lakini tulivyosema kuwa serikali imebuni jopo ya kuchunguza shughuli za madhehebu. Je, wewe kama kiongozi wa dini, kama askofu, unahisi matarajio yako ni nini kuhusiana na hatua ambazo watazichukua kutokana na hao jopo kazi ambao waliteuliwa?
Jambo la kwanza, mimi nahisi ya kwamba inaweza kufika mahali idhulumu kanisa ama watu fulani. Maana hakuna vile serikali wanaweza weza kufika mahali waseme nao hivi ndio kanisa ama madhehebu fulani zitakuwa zinafanya kazi, ama watu wahubiriwe kitu nakaa hivi, ama hii ndio zile ndio nini qualifications lazima kuwe nazo ili uwe mchungaji ama uwe askofu. So sielewi kabisa ile njia ambayo serikali watapitia ili waweze kufika mahali ikuwe kuna njia fulani watatoa, maana kanisa ile ni mwito wa mtu, Mungu analeta mtu katika ile kazi. So hakuna vile serikali watasema tuweke hivi. Pamoja ni muhimu tukuwe na watu ambao wanaangalia hizi vitu ili kukuwe na watu, wale watu wazuri wa kuangalia jambo ni wahubiri wenyewe, wale watu ambao wanafunza mambo ya kidini. Hao ndio wanaweza wenyewe kuregulate vizuri kuliko serikali.
Naam. Naam.
Yes.
Kwa kweli katika jopo kazi hilo kuna viongozi wa kidini pia wako miongoni mwa jopo kazi hilo. Lakini unahisi kwamba kunapaswa kudhibitiwa ama kunapaswa sheria fulani iwekwe katika madhehebu tofauti tofauti?
Kwangu ningesema hivi, hata ikiwekwa swali nakuwa nani anaiweka, inawekwa vipi?
Naam.
Maana pia kuna viongozi wengine wale ambao wako katika dini ambao pia hawafurahii watu wengine ambao wanafanya wanahubiri ama wanafunza mambo ya kidini. So inafika mahali inakuwa ngumu sana kusema ni nani anafaa kufanya hivi. Ni vizuri, sina tatizo sana ule mtu ambaye anawekwa pale na zile sheria ambazo zinawekwa na serikali. Lakini pia lazima tuziangalie, maana hizi vile nilivyosema hapo awali, hizi sheria zinaweza kabisa kudhulumu wahubiri fulani ama waumini fulani.
Naam.
Yeah.
Naam, nataka tu liingilie sasa swala nzima la itikadi kali, kwa sababu si dini na si kitu ambayo kanisa fulani ama madhehebu fulani inajaribu kusomesha ama kuelimisha watu. Ni mtu tu binafsi ameenda kushikilia sehemu fulani ya waumini, anajaribu kuleta itikadi kali tofauti. Lakini swala ambalo nataka nikuulize wewe, je, mafundisho ya kidini yanachangia vipi kuhusiana na swala nzima la kuchochea maafa na hata vurugu?
Kuna njia mbili katika haya mambo. Ya kwanza ni hapa, unapata kuna watu ambao wenyewe, niseme hivi, hii kazi wanaifanya kama biashara, si kitu ambayo Mungu amewaitia.
Naam.
Mtu amtafuta njia, wengine hapa ni biashara wanafanya, wengine pia wako tu na njia zao za kipekee. So inakuwa si vizuri kutumia dini kufanya mpaka ilete maafa katika nchi ama katika maisha ya watu.
Naam.
Ikifika hapo haikui dini tena, ama haikui ile njia ambayo inafaa. So hiyo kitu si vizuri, na tuko na tatizo kubwa sana, sababu unapata hatuna njia kamilifu ya kusaidia watu ama kujua mtu ni mtu gani ambaye anafaa kuwa katika dhehebu fulani ama kuwa mhubiri ama mchungaji, ili anafaa kufunza nini. Maana mtu anasema mimi nimekaa chini, nimesomea na nimejitayarisha kufunza hivi, na anaiamini ile mafundisho, na anachukua watu kadhaa anawafunza ile kitu, anawaingiza katika hiyo dini ama katika hiyo mwelekeo mpaka watu wanapoteza maisha yao.
Naam. Kweli. Naam.
Lakini pia inafika mahali hao watu ambao wanafunzwa hii kitu si watoto, si watu ambao ni wachanga.
Naam.
Lazima mtu mwenyewe atumie akili zake na afikirie vizuri, aone kitu ambao anafundishwa si vizuri, ndio ajue ikifika kuna mahali inafika haikui mambo ya serikali tena, inakuwa kitu ya mtu binafsi.
Naam. Kabisa.
Maana mtu akiamua kutumia dini, huyo mtu ambaye amefungua hiyo dini ama amefungua hiyo kanisa, lazima umwangalie kwa undani na uweze kumuelewa na uangalie katika hii kitu ambayo anifunza, je, ni kitu ambayo inafaa ama yanisaidia mimi? Ikifika hapo basi tunajua lazima uko ile judgment ndio ujue njia ya kujitoa hapo.
Naam. Na ulisema kuwa kuna wale ambao wanajificha chini ya dini kueneza itikadi kali kwa watu tofauti.
Dini, itikadi kali.
Naam. Ni nini hasa unahisi tuseme viongozi wa dini Wanapaswa kufanya nini kuhusiana na swala hilo, kwa sababu ni swala ambalo limerudia rudia miaka nenda miaka rudi katika maeneo tofauti, na ni swala ambalo kwa kweli watu fulani tofauti, watu tofauti makususi wanajaribu kujificha chini ya dini ama dini fulani kuleta maafa.
Okay, kunafaa kuwa na jopo fulani ya wahubiri ama maskofu, umbrella fulani ambao inaleta ile kuregulate mambo ya dini.
Naam.
Lakini haswa inafaa kuwa hivi, mtu akipatikana ako na mafundisho ama itikadi kali ambazo haziambatani na maandiko ama njia ile anafaa, huyo mtu mwenyewe anafaa kushikwa.
Naam. Naam. Kabisa.
Maana inakuwa hivi, tukisema dini dhehebu fulani ama dini nzima ama watu fulani ama ubiri fulani, sababu kuna mtu fulani amefanya hivi, sasa tushike kila mtu ama tuweke sheria fulani za kufanya hawa watu wasiweze kuwa na itikadi kali, itakuwa ngumu sana.
Naam. Naam. Kabisa.
So inafaa ule mtu ambaye amefanya hili jambo ambayo inaonekana ni itikadi ambayo haifai, ule mtu mwenyewe anafaa kuendewa na akashikwa. Anafaa kuigharamia ye kibinafsi.
Naam. Wewe kama kiongozi na askofu, mtazamaji sasa ambaye anakutazama sasa hivi, je, ungemwambia nini? Unawezaje kutambua ikiwa dhehebu hii ni potovu ama dhehebu hii ni ya kufuata?
Jambo la kwanza, kama mhubiri ningesema hivi, mtu ambaye anakufunza dini ama anakuhubiria mambo fulani lazima iambatane na yale ambayo yameandikwa katika Biblia.
Naam. Naam.
Mtu hawezi kuja na kufundisha itikadi ambazo haziko katika Biblia kisha unafuata. Inafaa unakaa unamchunguza kwa makini na kupitia ile njia sawa.
Naam.
Usipopita hiyo njia, mtu hafai kuwa anakuambia hivi, nitakuuzia chai kanisani, alafu bila kufikiria, je, hii njia ya chai ni sawa?
Naam. Naam.
So unaenda mbele unanunua chai na unaambiwa chai ukikunywa hautakufa.
Naam.
Sasa ile kitu kifika hapo haitakuwa ya serikali.
Naam.
Hii kitu ambaye anaeleza hiyo kwa maandiko ama kama mhubiri ni mambo ambayo ni njia sawa ya kidini na inaambatana na mafundisho ya Kikristo.
Naam.
Kama haiko hivyo, basi achana nayo. Mtu ambaye anakuhubiria vitu ambazo mwenyewe ukiangalia katika Biblia zipo, huyo mtu hufai kuwa naye karibu kabisa. Ndio
Naam, kama ulivyosema ni mtu ambaye kwa kweli unafaa kukaa mbali na yeye kama ulivyosema, lakini unahisi serikali inaweza ingilia aje kati ili kusimamisha kukua na masuala hii, kama vile pia tumeona katika maeneo ya Shakahola swala la nyumba kumi ilikuwa imeongelelewa sana. Je, madhara hii haingetokea kama wale wasee wa nyumba kumi ama wale wazee wa nyumba kumi wangetoa hiyo habari mapema?
mahali tunafikia, ikifika katika hali ya mafundisho ama itikadi kali, ni vizuri watu, serikali wape nguvu watu wa wale nyumba kumi.
Naam. Naam.
Na mtu yeyote, serikali wanafaa kuwa macho na wakuwe na watu fulani ambao wamewapatia ile mamlaka ya kuchunguza wale watu ambao wanafunza hii kitu. Sababu gani? Kuna watu ambao wanajua hii mafundisho sio sawa, lakini hawana nguvu ya kufanya nini, ya kumkataza ule mtu, ama hakuna sheria ambayo imewekwa ambayo mtu kama huyo anza kasimamishwa.
Kweli. Naam.
So unapata mimi kama mhubiri nitafanya kile nataka, maana hakuna njia yoyote serikali imeweka ama dini yenyewe imeweka ya huyu mtu lazima hafunzwe ama asimamishwe.
Naam. Naam.
Lakini inafaa kuwa so serikali inafaa kupatia uwezo ama nguvu fulani watu fulani, ile ukisikia huyu anafunza na watu wakiwa watu wa dini, ikiwa huyu ukipata mtu ambaye anafunza mambo ambayo haielewani ama yambatani na maandiko ama ile njia sawa, lazima akalishwe chini na aulizwe maswali, kisha pale anakatazwa.
Naam. Naam. Naam.
Hao watu wafaa kuwa na nguvu ya kiwango ambayo wanaweza funga tele kanisa bila serikali.
Kweli.
So lazima serikali itafute watu ambayo itawapatia hiyo uwezo ya kufanya mambo kama hayo. Hivyo ndio serikali inaingilia. Na pia maana mimi naona kitu, lakini nina nguvu gani?
Naam.
Ina uwezo gani? Kwa sababu mtu anafunza itikadi kali.
Kweli.
So itafika wakati, itafika mahali serikali wameiona sasa mambo ya Shakahola imetokea, washike yule mtu ambaye alikuwa anahusika.
Naam.
Kesho mwingine atainuka, watashika wangapi?
Kweli.
Kabla ifike mahali watu 227 wanaaga, hii kitu imeenda mbali. Inafaa ule mtu wa kwanza aliyeaga, huyo mtu wa kwanza ndiye alishikwa.
Sana.
Yaani kitu ilipotufichuliwa hivi, na haiwezi fichuliwa kama hakuna watu pale mashinani ambao wanaweza kuexpose hiyo jambo. So lazima kuwe na watu pale chini ambao ni macho ya serikali ili waweze kusimamisha mambo kama hayo.
Kwa kweli tutazidi kuyasikia tu venye taarifa tutazipata tu, ambapo bado kufukuliwa bado inaendelea. Unakumbuka kwamba ni eneo ambalo lina ekari 800.
800
Naam, na huwezi jua watu wamezikwa wapi. Ni swala ambalo tutakuwa tunalirejea. Nataka nikuje kwa kanisa lako sasa, wewe kama mhubiri. Je, kanisa lako lina ushirikiano ya niseme ni ushirikiano vipi ili ushirikiano wowote na viongozi wa kidini ya jamii nyingine, wewe kama mhubiri?
Iko.
Naam.
Jambo la kwanza, hata kabla nijibu hiyo, acha niseme hivi. Lazima tufike mahali tuangalie, kama mimi nitafuata Khaleed.
Naam.
Khaleed ni mhubiri.
Naam.
Lazima niujiulize Khaleed ametoka wapi?
Kweli.
Nani aliyemfunza mambo ya Biblia? Maana unaweza kusema mtu alitoka tu mahali tu akaanza kuhubiri.
Kuhubiri kweli haiwezi.
Haiwezi.
Naam.
Lazima alitoka mahali. Alikuwa dhehebu gani? Alikuwa Mkatoliki, alikuwa nani? Lazima tufuatilie jambo kwanza. Sababu gani tunakuwa na itikadi kali? Inakuwa ya kwamba huyu mtu ambaye anafunza hizi itikadi ni mtu ambaye hatujui alitoka wapi, hatujui mtu ambaye aliyemweka wakfu, hatujui mtu ambaye aliyemsaidia akafika hapo.
Naam.
Hata jina la kanisa lake inatisha kabisa.
Naam.
So kujibu swali yako, kuna madhehebu ama kuna makanisa ambayo kanisa letu imetoka kwao. Hatu kutoka tu mahali tu, kuna ile mahali tulitokelezea, alafu wale maaskofu na wahubiri wa ile dhehebu ama ile kanisa wakatupatia ile mamlaka ya kufungua kanisa.
Naam.
So kuna watu ambao kama mtu ameingia katika ushirika wetu, kuna anaweza fuatilia akajua hawa wametoka hapa, huyu ndio mtu ambaye tufaa kuongelesha hizi vitu kama tuelewi, alafu itasaidia mtu kuwa na ile amani ya kufuata njia za Mungu.
Naam. Naam. Ni swala ambalo kwa kweli umelijibu vizuri, lakini nilikuwa nataka nikupatie tu katika swala nyingine ambapo inahusiana na hilo, ambapo je, umeshirikiana vipi na watu kutoka dini tofauti katika kupambana na swala hili la itikadi kali?
Jambo la kwanza, kuna watu ambao tuko katika hisia moja na tuko katika tunaelewana kulingana na zile mambo ambazo zimetokea.
Naam. Naam.
Niko na wahubiri wengi, marafiki pia, wale ambao wako kinyume na itikadi kali. Na pia kuna watu ambao tunafanya kazi nao, wale ambao wanaangalia huyu anafanya vipi, anaifanya vipi. So kuna wale watu ambao kweli tunashiriki nao,
Naam.
wale wanaangalia hii kanisa inaendeleaje, mhubiri anahubiri nini. Kunao watu wengi sana na imetusaidia sana. Tuko nao watu ambao tunafanya kazi nao, ya hata madhehebu zingine na pia dini zingine.
Naam. Naam, ni swala ambalo kwa kweli litakuwa linasaidia sana kumaliza hii swala la itikadi kali. Lakini kanisa lako pia je, linatoa mafundisho gani ya amani, uvumilivu na upendo kwa waumini wake ili kupunguza uwezekano wa kukumbatana na swala nzima la itikadi?
Jambo la kwanza, kile ambacho tunafunza kwa umuhimu ni ya kwamba pamoja na utaenda kanisani na ufunzwe neno la Mungu, lazima wewe mwenyewe pia hujikalie kando, kae chini, uone kama hizi mafundisho ambazo tunapewa ni sawa.
Naam.
Jambo la pili, tunafunza watu kwa kuishi katika amani na watu kupendana, na usikuwe na maneno na watu.
Naam.
Ishi maisha ambayo inafanya kukuwe na amani kati ya wewe na wenzako. Alafu pia tunafunza watu lazima uangalie kwa undani kabla hata uende kwa mtu yoyote akuombee ama ukuje kanisani ama Kabla ufuate hizo itikadi kali, lazima huwe na mtu ambaye unafuata, na wewe mwenyewe lazima uangalie maandiko ili uweze kuelewa hizi vitu ambazo tunafunzwa ni kweli. So tumepata kipaumbele hali ya kufunza watu kuishi kwa amani, watu kupendana.
Naam. Naam.
Na pia maana ukipenda mtu inakuwa rahisi sana kujua ile vitu ambazo anapitia. Kuna mtu unaweza kuishi naye katika nyumba moja ama sehemu moja, alafu nagundua huyu zile vitu ambazo anafunzwa ama anafanya haziambatani na mafundisho.
Kabisa. Naam. Kabisa.
So inakuwa rahisi kupitia upendo kumfunza yule mtu ama kumfungua macho ili aweze kuelewa zile jambo ambazo anafunzwa si sawa.
Naam, kweli wanasema kipendacho roho dawa. Mtu akipenda ni mafundisho ambayo kweli anaona ni yeye inamfaa, lazima arekebishwe.
Inamfaa.
Lakini nataka nirejee swala la uhamasisho. Kwa kweli ni swala la kuelimisha na kuhamasisha watu kuhusiana na madhara na maafa na zile vurugu ambazo inakuja inalete hii swala nzima la itikadi kali. Je, unahisi ni wakati mwafaka wa viongozi wa dini kutoka madhehebu tofauti kuungana sasa na kuhamasisha waumini wao ama waumini ama Wakenya kwa jumla kuhusiana na itikadi kali ambao kwa kweli hawafai kuyafuata?
Ni kweli, naamini hivi. Jambo la kwanza mimi ningeambia wahubiri waweze kuwa chini ya, waweze kuwa na kama group ama bodi ambayo inasaidia kufuatilia kujua watu ambao ni wahubiri.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza ni hivi, unapata kama niko na watu fulani wale wanaweza kaniuliza maswali, wewe unahubiri kitu, hii kitu ambayo unasema si ya kweli, hizi mafundisho uko nazo haziambatani na dini.
Naam. Naam.
Shida ambayo inafanya kukuwe na hizi itikadi kali ni mtu ametoka mahali ametoka, hakuna mtu ambaye anamfuatilia, anamuuliza swali lolote, kisha anafika mahali anaanza kufunza vitu ambazo hazieleweki.
Naam. Naam. Kweli.
So lazima Wakristo wote na watu wa dhehebu tofauti na watu wote ambao madini zote zikuje pamoja, waseme kuna njia ambayo tunaweza kufuata, na hii njia ni hivi, ni hivi na hii.
Naam. Naam.
So wakiweka zile maadili ama zile njia za kufuatwa ili iweze kusaidia watu wasiweze kupotoshwa, itakuwa ya muhimu sana.
Naam.
Maana tunahitaji kwa sasa kukuwe na hali ya mafundisho ama kukuwe na njia tunaweza kufuatilia mtu tujue unafunza nini. So inasaidia sana kama kuna watu ama kuna jopo katika dini ama katika Wakristo ama katika madhehebu tofauti, wale ambao wanakaa pamoja wanasema tutafanya hivi, tutaangalia Khaleed anafanya nini.
Naam. Tofauti kweli.
So katika hiyo umbrella inakuwa rahisi sana kujua kuhamasisha watu wasiweze kufuata hizi maadili kali, itikadi kali.
Naam. Naam, hapo awali ulikuwa umesema kuwa kuna wale ambao wanajificha wanatumia swala hilo kama njia ya kufanya biashara. Naam. Na kutengeneza mihela katika naam.
Mingi sana.
Unahisi kwa kweli swala hilo likikithiri sana, iko haja ya serikali kuingilia kati na kuanza kutunza ada kuhusiana na swala hilo?
Nitakwambia kwa kweli.
Wengi kwa sababu wanajiuliza kama wengi wanafanya hiyo kama njia ya biashara. Je, nini ambayo itakuwa itasaidia kukomesha swala hilo?
Jambo la kwanza,
Naam.
singe kabisa kukubaliana na serikali waweze kutoa ada katika makanisa, maana vile kanisa imewekwa haifai kutolewa ada.
Naam. Kabisa.
Na kuna wale watu ambao wanafanya biashara na kabisa, ukiwaangalia katika runinga ama njia ambao wanafanya vitu, tukiweka kando mambo ya mafundisho na ile matoleo ya kawaida ya kanisani, kuna hizi vitu ambazo wanauza pembeni, na hizo vitu watolee ada, unaelewa?
Naam. Naam. Kweli.
So kama kuna mtu ambaye anauza maji ailipie, atoe ada, maana hii ni biashara, unaelewa?
Kweli. Kweli.
Lakini kuna mafundisho, kuna njia fulani, kuna matoleo fulani ambayo inasaidia wale watu ambao ni wajane, wale wajiwezi.
Hawajiwezi. Naam, naam.
Hapo hatuzitolea ada.
Kweli.
Lakini sasa ikifika mahali sasa Khaleed ananiuzia kitambaa, hiyo kitambaa itolewe, hiyo lazima kabisa.
Naam. Lazima itolewe kabisa. Kwa kweli ni swala ambalo kwa kweli tunafaa kulizingatia sana kwa kina. Tukimalizia tu kwa sababu mwelekezi anasema muda umetupa kisogo. Pahali tumefika sasa, unahisi mwelekeo ni upi?
Mahali tumefikia nahisi kwa kabisa watu lazima wafunzwe, watu lazima waongeleshwe, wahamasishwe, waambiwe lazima waangalie kwa undani yale mafundisho ambayo wanapewa na wale watu ambao wanafuata. Kabla uende kwa mtu akuombee ama akufanyie ibada fulani, lazima kabisa umchunguze. Na pia ile ukue katika ile hali ya uko hali ya usalama, usifunzwe itikadi kali. Ni vizuri uende mahali unaamini. Usiende popote, usikie mtu amtoka wapi ukamfuata.
Usilazimishwe kwenda popote.
Usilazimishwe kwenda mahali ama usiambiwe usikule afu usikule. Ile ambayo unaambiwa wewe mwenyewe kaa chini fikiria hiki ambayo unaambiwa ni ya sawa, itasaidia sana.
Kabisa.
Yes.
Naam. Dakika ya mwisho tu, dakika moja tu, ukiongea na mtazamaji, wito wako wa mwisho kwa kila Mkenya anayekutazama sasa hivi.
Wito wangu wa kila Mkenya ambaye anatazama hivi, jambo la kwanza, kuwa na uhusiano na Mungu wako mwenyewe. Tafuta njia ya kumtafuta Mungu. Jambo la pili, jaribu sana ukae mbali na mafundisho ya kupotosha. Kaa mbali na watu ambao wanaongea mambo ambayo haiko katika Biblia ama katika Kurani. Kaa mbali na watu ambao wanafunza mambo ambayo si sawa. Wewe mwenyewe ukikaa chini uangalie neno la Mungu, utapata kuna mafundisho ambayo haipo pale.
Naam.
So hapo lazima ujiondoe.
Naam.
Hapo utasaidika.
Kabisa. Mtazamaji, kama ulivyosikia kauli mbiu ni kaa mbali na mafundisho ambayo yataleta upotevu ama utepetevu katika dini tofauti. Ni Askofu Bernard Akama kutoka kanisa la Sound Ambulance ambayo hii leo amekita kambi katika studio zetu kutusaidia tu kuhusiana na swala nzima la matukio ya kule Shakahola. Shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Kufikia hapo sina budi ila kulitamatisha kipindi cha Tamrini wakati huu. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha. Shukran za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako, lakini nakusihi usiende mbali, kwani naona mwenzangu Jackie Wambiru ashafika studioni kuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khaleed Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Hadi panapo majaliwa yake Maulana hapo kesho. Kwa heri.